عمن سواك. المفتقر إليه، والصلاة والسلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم ربنا اجعلنا من الفائزين. Ahbabi fillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana budi kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutufikisha katika siku hii ambayo iliyokuwa tukufu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala masiku yote hajapatapo kuyateremshia sura yake, lakini min afdali hadha al-yawm, kutokana na ubora wa siku hii ya leo, Allah akaiteremshia sura yake, nayo ni Suratul Jumaa. Ahbabi fillah, ndugu zangu wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza na kuhusieni juu ya suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumwogopa yeye. Nami pia vile vile naihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Ahbabi fillah, mafanikio ya mwanadamu duniani na akhira hayapo sehemu nyingine yoyote, hayapo sehemu nyingine yoyote, bali yapo katika kumweka mbele Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote ambayo unaojua wewe, yawe ni majambo ya kiibada, yawe ni majambo ya muamalati, yawe ni majambo ya muasharati, yawe ni majambo mahma takun, yoyote yatakapokuwa, kufaulu kwetu ni kumweka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi, na sisi katika majambo yetu tumwekeni mbele Allah subhanahu wa ta'ala, tusimweke mwingine yoyote mbele yetu, kwani tukimweka Allah mbele ndiyo itakuwa kufaulu kwetu maisha yetu duniani pamoja na kesho akhera. Ahbabi fillah, siku hii ya leo tutazungumzia maudhui qaidul yahuda wal nasara, vitimbi vya Mayahudi na Manasara, kwa sababu dunia leo imekuwa katika conflict, dunia leo imekuwa katika sintafahamu. Kila nchi ambayo unajua wewe ya Kiislamu, wakitaka wenyewe wasitake, wameingia katika hizo nchi na kuhakikisha kwamba katika hizo nchi wanafanya ufisadi vyovyote vile ambavyo wanavyotaka wao. Halafu baadaye wanakuja wana create, wanasema kwamba Waislamu ndio watu ambao waliokuwa magaidi na Waislamu ndio watu ambao waliokuwa wanavunja amani. Swala tunauliza, ulishasikia nchi gani ya Kiafrika, ulishasikia nchi gani ya Kiarabu ikatoka katika nchi zao wakenda katika nchi za Ulaya kwa ajili ya kufanya ufisadi? Hutoweza kupata. Lakini wao mataifa yao wametoka nchi mbalimbali, wamekuja katika nchi za Kiarabu. Ndugu zetu kila siku wanawapiga na kuwaonea. Sisi tunaumia sana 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 kabisa, na inshallah damu zao ambazo wanazomwagika wasifikirie kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa ni wenye kusameheka, damu zao zitawarudi wao wenyewe. Lakini pia wafahamu kwamba kuanzia sasa hivi Waislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ambayo isiyopenda magomvi, kwa sababu sasa hivi wakati wa jihadi tayari umeshafika. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina, enyi nabii, pigana na watu wako, pigana na watu wako makafiri na nani na wanafiki. Ahbabi fillah, jambo la kusikitisha, bado Waislamu Wengi sana tumelala, wengi sana tumelala. Na moja katika malengo yao ni kutaka pia vile vile kuingia katika nchi ya Tanzania. Tayari fukunyuku zishaanza. Kwa sababu gani? Mama Samia ile bandari kataka yeye kwa ajili ya kuwapa wale investors, kwa ajili ya kuiongoza. Kanisa Katoliki limekuja juu. Kwa nini bandari apewe Mwarabu? Lakini sio Mwarabu aliyopewa pale, ni Muislamu. Ni wao makafiri peke yake, Waislamu hawawezi kuongoza. Lakini tujiulize, pale wameshakaa miaka mingapi tangu uhuru wa Tanzania, vitu vyote na mpaka sasa hivi wana viongoza wao. Waislamu walichukua hatua gani kwa ajili ya kuweza kuleta sintofahamu ya namna yoyote? Ahbabi fillah, kwa hakika mada yangu hii kiufupi niipate at least Ijumaa mbili, Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa hili pamoja na wanazuoni na baadhi ya mapadri kule bara wameshalishtukizia hili. Hii ni nchi ya Tanzania, na hii nchi kama mataifa mawili wanaishi, Waislamu na Wakristo, ni lazima iongozwe kwa mujibu wa katiba ya Tanzania inavyozungumza. Wasitupelekeshe, kwa sababu wao mambo yao ni kutufanya si wapumbavu. Unavyojua hizi nchi zote za Kiafrika, wao ndio ambao wamekaa juu, wanazikontrol wanavyotaka wao wenyewe. Hata hii Tanzania, hata hii Zanzibar, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde, inakontroliwa kwa mujibu wanavyotaka wao wenyewe. Na nchi za Kiafrika nyingi sana zinaendelea kuwa poorest, kuwa maskini, ni kwa sababu ya tabia zao ambazo walizokuwa wanazo. Hapa Zanzibar, for example, hichi kisiwa Mungu amekijalia kina neema nyingi sana. Laiti kama hizi neema zitatolewa kupewa Wazanzibari wao wenyewe, hatuwezi tukahangaika katika hizi shida ambazo tulizokuwa nazo. Mfano mmoja, Zanzibar pana mafuta, tena mafuta yaliyokuwa ni mengi, lakini kanisa Katoliki likatoa amri, sio bara. Bara hawawezi wakatuzuilia sisi juu ya maamuzi yao, lakini kanisa Katoliki ikatoa decision making kule Roman Catholic kwamba hapana ruhusa ya mafuta ya Zanzibari kuchimbwa. Kwa sababu gani? Hata mafuta yale ya kuchimbwa palikuwa pana matatizo kwamba na wao hawataweza kupata nini mgao. Ahbabi fillah, makafiri ni watu wabaya, lakini tukiangalia leo hata katika tamaduni zetu, hata katika mazingira yetu ambayo tunaoishi, ni mtihani. Unaweza ukauliza, is that is Muslim, huyu ni Muislamu? Yaani fikra zetu, mawazo yetu, akili zetu nyingi sana tayari wameshazichukua, na Allah alishasema zamani ndani ya Qur'an. Ahbabi fillah, Mungu anajiuliza ndani ya Qur'an, afala yatadabbaruna alquran, nyinyi kwa nini nyinyi mnafikwa na matatizo? Kwa nini maisha yamekuwa magumu? Hamuizingatii nyinyi Qur'ani? Sasa Mungu anatutaka katika majambo yetu yote, ahbabi fillah, turudi kwenye nini? Kwenye Uislamu. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Mungu anasema mkizozana juu ya jambo lolote, rudini kwa nani? Kwa Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, leo nikiwa nasikiliza chombo kimoja cha habari, wanasema sijui kiongozi kutoka Marekani amekuja hapa, anataka aekeze juu ya jambo la utalii, vijana wengi sana waweze kupata ajira, halafu waweze kudumisha utawala bora. Wewe unafikiria Marekani akakuwekea utawala bora hapa? Si ndio kutuvuruga huku? Sasa Waislamu tuamke, Uislamu umejitegemea. Tumsikilize Mwenyezi Mungu anasemaje. Na kama itakuwa akili zetu hatutoweza sisi kujitosheleza wenyewe mpaka tuwategemee wao, ahbabi, tutakuwa ni maskini maisha. Mwenyezi Mungu atuepushe. Tutakuwa ni maskini maisha.
Na ndiyo maana Urusi pamoja na South Africa pamoja na Niger, baada ya kushakuamua kwamba hawa watu sio watu wazuri, wanatuongoza sisi kwa ajili ya kupata manufaa wao, wakaamua kuachana nao. Leo Zanzibar mipira imekuwa ndio imeingia katika vichwa vya wanadamu, na laghawiyati na ulevi umekithiri mno, umekithiri mno. Mabwana, sisi ndio ambao tunaotembea tunaona hapa Zanzibar. Wewe unafikiria hali hii ikiendelea, Allah hivi sasa hivi maisha kadri tunavyokwenda yanazidi kuwa magumu, na tusiporudi nyuma, wallahi mtu atakhiari bora afe kuliko hata kuendelea kuishi na maisha haya, bora afe. Lakini kwa taarifa ambayo tulikuwa tumeipata, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anasema kwamba hili dude la hapa Amani mkoa anataka aliondoe pale. Tunamwombea dua kila wakati, ni bora aliondoe akalitupe hata huko huko ufukweni huko. Na sheria za kimataifa za vilevi hairuhusiwi baa kuliweka katikati ya mji, kwa sababu effect yake ni kubwa sana. Pale Amani yanatokezea matukio mengi sana. Ahbabi fillah, dunia tunayokwenda nayo ni dunia ambayo iliyokuwa ni hatari sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa solution. Waislamu, which is the solution? Mwarobaini wake ni upi? Fuatilia katika hii mada. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Suratul Imran, sura ya 3 aya 118. Ukifika nyumbani kakae vizuri uisome hii aya, utapata kufunguka wenyewe akili yako. Tuachane na masuala yasiokuwa na maana, tuachane na masuala ya mipira. Imefika stage manake mpaka mtu anatizama mpira, adhana inaazimiwa. Wallahi, kuna mmoja akachukua msala wake katandika pale pale kwenye mpira, huko anatizama mpira, huko anaswali hapo hapo. Si ujinga huu? Hii swala una create unavyotaka wewe mwenyewe. Ya salam, ya salam. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliokuwa mmeamini. Watu ambao waliokuwa wameamini Mwenyezi Mungu amewataja na sifa zao. Kwanza, nataka bilisanihi, wamezungumza kwa ulimi wao, sifa za watu ambao wenye kuamini. Waatakada biqalbihi, na wakaitakidi katika mioyo yao. Wa amala bijawarihi, na wakafanya kwa vitendo vyao. Wa wahada birabbihi, na wakampwekesha Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Watabaa birasulihi, na wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndiyo kigezo chetu. Ai la maabuda bilhaqi illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Isipokuwa Allah. Sasa na wewe tizama, kama katika sifa hizi umo, utakuwa ni miongoni mwa waumini. Mwenyezi Mungu atujalie. Lakini ikiwa kama wewe unaishi una vitu vyako vingine unavyovifuata, wewe sio muumini, na utakwenda kujuta siku ya Kiyama. Mtume anasema iyyakum wa tadhi'ul awqat, jiepusheni sana nyie na kupoteza wakati, jiepusheni sana na kupoteza wakati. La tattakhidhu, Allah anasema la tattakhidhu min duni llahi bitanatan, musije mukatafuta kinyume na Mwenyezi Mungu bitanatan, kwamba ndio wasiri wenu. Ahbabu, tuko pamoja? Mungu anaanza kusema msije mkatafuta, anatoa indhar lamu nahia, na kukatazeni msije mkaja mkatafuta kinyume na Mwenyezi Mungu bitanatan, wasiri wenu, wandani wenu, watu wa kukushaurini kila kitu chenu. Na kinyume na Waislamu ni nani? Ni makafiri wote hao, Marekani au sijui wapi, wote. Tena kama hivi Marekani ndiyo taifa lililokuwa namba moja likiwaongoza nao zake kwa ajili ya kuleta ufisadi katika ardhi. Jambo la kushangaza, Mwanajeshi mmoja wa Israeli, wakati wa Palestina wanatetea nchi yao, Wapalestina walichukua punda wakamchora ile bendera ya Palestina, halafu baadaye wakaichukua bendera wakaiweka juu yao. Yule punda wakamwamrisha, wakamwambia nenda kule. Punda akaelekea upande wa wale wanajeshi kule wa Israeli. Kuna mwanajeshi mmoja akataka kufyatua risasi, ile risasi wenzake wakamwambia irudishe chini, usipige. Alipoulizwa na waandishi wa habari, kwa nini yule punda hujampiga? Akasema, naogopa taifa langu la Israeli lingenishtaki kwa sababu navunja haki za wanyama. Sawa, lakini ingelikuwa Mwisraeli, Suleiman bin Abdullah, yeye ndo ambaye anaoshirikiana na Marekani kwa ajili ya kuharibu Uislamu, lakini ingelikuwa yuko kidete, na tunajua kwamba yeye ni zao la wa Magharibi, ni mtoto wamemlea wao wenyewe, lakini hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Damu za Wapalestina zitakuja kuwatokea katika migongo yao, na sisi hatuko radhi kuona ndugu zetu wa Palestina wanateseka. Basi wale mabwana wakaja wakawatia fikra wale mataifa mengine ya Kiarabu kwamba hebu ondoeni mtaalamu mliokuwa nao, tutakuwa tuko pamoja na nyinyi. Libya sasa hivi wanalia, Syria sasa hivi wanalia, Afghanistan sasa hivi wanalia, baada ya kuwasikiliza. Na Allah zamani alishasema, la tattakhidhu bitanatan min duni llahi, msitafute nyinyi washirika kinyume na Mwenyezi Mungu. Sasa ikafika Waislamu tukawa tunaingia katika matatizo, ni dhahiri kwanza tumedharau na tumeacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye anakasirika, naye anatuacha mkono. Sasa na hapa Tanzania choko choko hizo tayari washazitia, lakini wamekuta sisi tuko makini, na inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie kuwa makini, tuseme amina ahbabi. Allah akasema la ya'lunakum habala, hao nyinyi hawakutakieni mema, hao nyinyi hawakutakieni mema. Mema yenu ambao mliokuwa mnayo wao wanayauma sana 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 sana. Haya mafuta tuliokuwa tunayo kwa Zanzibar yanawauma sana. Ile Tanzanite iliyokuweko pale inawauma sana, na ndio maana mama wamemkasirikia. Kwa sababu gani? Hawajataka kuwaachia nchi waiendeshe wanavyotaka wao. Kizazi cha sasa hivi kishabadilika. Kama wazazi wetu walikuwa wana create wanavyotaka wao wenyewe, sasa hivi haiwezekani tena. Waislamu nao pia vile vile wana haki. Ndugu zangu, tuchukue kisa kimoja. Siku moja Mtume Muhammad sallam, walikuja Mayahudi, walikuwa wanagombana, wakasema jamani, tumwendee Muhammad, huyu ni nabii wa ukweli. Wakafika pale, Mtume alikuwa anapupa ya kutaka watu wake wasiwe waovu, na anatamani awalinganie wabadilike. Mtume akaanza kuwapatanisha wakati yuko Madina, jamani, msipigane, haifai kufanya hivyo. Wale mabwana wakanyanyuka wakasema sawa, hamna shida. Mtume alikuwa amekaa sehemu ya bonde, wale mabwana wakaenda zao mpaka juu ya mlima, wakasema jamani, sikilizeni, yule Muhammad japokuwa sisi wenyewe tunagombana, lakini sisi wenyewe ni marafiki. Yule Muhammad ni adui yetu, tufanye kitu gani tumuue pale? Wakaambizana, palikuwa pana jiwe kubwa kule juu, cha msingi hili jiwe tuliachie liende zake, litadondokea pale pale alipo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaletewa wahi na Mwenyezi Mungu, akaambiwa ondoka haraka sana, hawa sio watu wazuri. Ikiwa wao walitaka kufanya ufisadi kwa mtume na kumua, je, sisi Waislamu watashinda? Mpaka kiyama kitasimama. Yahudi sio mwenzetu. Kama unaamini kitabu, kama utaamini vyako unavyojua wewe amini, lakini Muislamu wa kweli huyu mtu ni bora nyoka ukae naye ulale naye kitandani, lakini wewe ukae naye kwa umakini hivi. Ahbabi fillah, Mtume akaondoka. Lakini tizama, baada ya kushakumaliza vita vya Khaibar, kuna mama mmoja anaitwa Zainab binti Haritha, ni mama wa Kiyahudi.
Huyu mama aliandaa nyama, ile nyama wakaitia sumu kali, sumu kali sana. Na hapa pana fundisho. Allah asingeshinda kumnusuru mtume, lakini anataka Waislamu wasome. Ile sumu, yule nyama, yule mbuzi walichukua sehemu yake ya paja hivi, ndio sehemu yenye nyama, wakamtia sumu ni nzito, wakampelekea mtume, wakamwambia Rasulullah, tumekuletea hii nyama kula. Pana sahaba mmoja anaitwa Barra, sahaba pale pale kwanza, sijui njaa ilimshika au vipi, akachukua akakata pale pale. Waingereza wanasema tit for tat, pale pale akafa hapo hapo. Mtume sallam naye akachukua kidogo akala. Wanasema alikaa kwa muda wa mwezi mmoja, ile sumu ilikuwa inamletea matatizo ya kiafya yake. La tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwafanye Mayahudi kuwa ndio wasiri wenu, msiwafanye Mayahudi kuwa ndio wandani wenu. Allah akasema waddu ma anittum bibadatil baghdai min afwahihim, hawa wana chuki kubwa sana katika vifua vyao. Jamani, maneno haya anasema nani? Allah. Waman asdaqu min Allahi qila, ni nani ambaye aliyekuwa ni mkweli? Allah anasema wana chuki kubwa sana katika vifua vyao. Na leo hapa kwetu sintafahamu ziko nyingi sana, conflict ziko nyingi sana. Ahbabi, turudini kwenye kitabu, zile conflict tuziwekeni pembeni, tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatutilia baraka katika nchi yetu. Ahbabi, tusemeni amin. Vinginevyo ni hata wakija wao tukiwaona wamekuja ndege nzima, Allah ameshazungumza, kad badatil baghdai fi afwahihim, zimeshadhihiri hawa chuki katika vifua vyao. Sasa ni sisi wenyewe Waislamu kuzingatia dunia nzima matatizo ambayo tunayopata ni sisi wenyewe. Allah anasema wama asaba min musibatin fabima kasabat aydikum, yoyote ambayo mnawapata nyinyi Waislamu katika matatizo ni kutokana mlioyachuma katika mikono yenu. Mimi tayari nishakuonyesheni njia za hawa watu kwamba sio watu wazuri, lakini nyie bado. Allah akasema wama tukhfi sudur akbar, lakini nakwambieni yaliyofichikana katika vifua vyao ni makubwa mno, na wao makafiri hawalali, angalau sisi tunalala. Leo ahbabi, Uislamu umekuwa harakati zake ni ndogo, matajiri hupo baada ya kusapoti harakati za Kiislamu. Sisi tuna harakati za dini, tushaitembea nusu ya Zanzibar kusema angalau wanatokezea tajiri hata mmoja. Jamani, hebu kuna shida gani? Hamna. Lakini ukisikiliza taarifa habari utasikia timu ya mpira sijui Mboriborini, sijui na Fuoni, sijui Madogo Mporomoko inacheza sehemu fulani, mtu fulani katoa kitu fulani. Tunaumia, kizazi kinaangamia. Hidayah itapatikana wapi? Dini itume. Siku moja alikuja Jibril alayhi salatu wassalam akamuuliza Mtume, ya Muhammad, e Muhammad, ana wa anta man al-afdal, mimi na wewe nani mbora? Mtume akamwambia ana afdal mink, mimi ni mbora kuliko hata wewe. Jibril akamwambia sadakta, sikatai. Akamwambia tena anta wa arshi rahman man al-afdal, wewe na arshi ya Mwenyezi Mungu nani ambaye alikuwa bora? Mtume akasema arshi ya Mwenyezi mimi ni mbora kuliko hata arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nimeingia kwenye arshi nikaikanyaga kwa miguu yangu. Jibril akamuuliza tena anta wa dinu Allah man al-afdal, wewe na dini ya Mwenyezi Mungu nani bora? Mtume alilia sana, akalia sana, akalia sana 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 sana.
Kwa sababu dini ndiyo kitu cha thamani na dini ndiyo urithi wa kizazi chetu. Leo kizazi kinapotea, kizazi hakitaki kukamata dini. Wa kumlaumu nani? Hakuna mwingine bali ni sisi wenyewe, kuanzia mashehe, kuanzia wazazi, lakini pia vile vile hata na serikali yenyewe. Na bila kufanya hivi, kuinusuru hii nchi yetu, tunapokwenda mbele huko kizazi kitakuwa ni mtihani. Juzi tulifanya mhadhara pale uwanja wa Ziwatuwe, vijana wanakula bangi kama ana akili vizuri, wanavuta mapombe kama ana akili vizuri, wengine zangu. Tunakwenda wapi tukinusuru kizazi? Kuna mmoja anasema kwamba inabidi Wamarekani waje waekeze hapa utalii. Utalii kwa Waislamu hautufai, hususan vijana, kwa sababu akili zao wanashindwa kukaa kuchanganua. Tunachokitaka na tunamwombea Mheshimiwa Rais, Allah inshallah amthibitishe na wote wajenge viwanda. Tuna bahari hapo ina samaki, wazungu kila siku wanakuja na mameli zao, wanatoa samaki tani na matani. Viwanda, mali ghafi tunazo kule. Ukenda pale mchangani kuna eneo kubwa sana la ardhi, macho hata ukilenga, tulime pale mchele, kuna zao la karafuu, kuna viwanda tujenge, vijana wetu hawa wapate ajira. Bado wanakimbilizwa kwenye utalii, huku ni kwenda kuwamaliza. Tusipofanya hivi, ila sisi Mwenyezi Mungu asitujalie hapo tena, tusikuwepo tena, ni bora hata tufe tukale pepo zetu. Sasa ahbabi, turudini kwenye dini. Mungu anasema ma tukhfi suduri akbar, yaliyofichikana katika roho zao hawa ni kubwa. Na leo kusababisha hii nchi isonge mbele pia ni presha zao wao. Hawa vijana wa Kizanzibari wasijengewe viwanda hawa, mahafidhi Qur'ani hawa, waacheni wavute bangi, waacheni walewe, waacheni wazini, nendeni hapo Amani mkaone. Maana imekuwa pana teksi hapo mpaka za kuzini. Kuna gari hapo ukitaka kuzini kama hujamaliza unamchukua mwanamke, tena anaendesha hii gari kavaa kikofia, jina lake ukimgusa Musa, wewe Musa wewe unakodi ile gari, unaingia na yule mwanamke, kuna kitanda kimelazwa. Maneno ya vijana, unaanza kula mzigo umo umo, huku gari inakwenda. Jamani, mimi mpaka nakaa najiuliza, hii kweli ni Zanzibar? Tunaomba viongozi, tunapokwenda mbele nchi hii inakwenda pabaya. Sisi mashehe tunatumia nafasi yetu kwa uwezo ambao ametujalia Mwenyezi Mungu. Nchi inakwenda pabaya, nchi ambayo historia yake Afrika nzima Zanzibar inaijua. Pametoka wanazuoni hapa wazito wenye makarama ya namna mbalimbali, Makunduchi kule Kizimkazi, Sheikh Hassan bin Ameri. Ukienda kaskazini leo ndio imekuwa sehemu ambayo vurugu mechi, mamiziki kila wakati. Kizazi kinateketea, kizazi kinaangamia. Allah anasema kad bayyana lakumul ayati, Mungu anasema tunakutajieni dalili zetu, in kuntum taqilun, ikiwa nyinyi mtakuwa mna akili. Allah anasema tunakutajieni dalili ikiwa mna akili. Allah anataka watu kule mwisho wamefunga, ikiwa mtakuwa mna akili. Kwani si akili hatuna? Lakini akili tulizokuwa nazo hivi sizo ambazo anazotaka Mwenyezi Mungu tuwe nazo. Ili uwe na akili ni lazima uwe na vitu vitano ndio utaambiwa wewe una akili. Akili si kujenga majumba makubwa, akili si kuwa na magari kila magari utayaacha hapa, na kama ni majumba utayaacha. Walikuwa kwa wangapi wana magari na makubwa na washaacha hapa hapa. Lakini akili kwanza inatakikana tafakur, kufikiria, tadhakur, kukumbuka, tadabbur, kuzingatia, tafaham, kufahamu, tasawur na kujenga sura. Ukiwa na vitu hivi vitano utaambiwa wewe una akili. Sasa sisi akili zitakuwekwa wapi? Nakuta tuko kwenye mipira, wakati wa kutasawuri, kutafakuri hatuna. Kizazi kinavyokwenda huku bado hatuna.
Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie baraka katika nchi yetu, na Allah inshallah. Mimi naumia sana nikiona vijana wenzangu wanavuta mabangi na ardhi tunayo ya kutosha. Ahbabi fillah, udu Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah alladhi ada amma siwak al-muftaqir ilayhi wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabi fillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, kama vile ambavyo nami ninaihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kumuogopa yeye, kwa sababu dunia ni sehemu ya mapito. Mtume anasema ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jazaa, dunia ni sehemu ya matendo, lakini mfahamu kwamba huko akhera mnapokwenda ni sehemu ambayo mtalipwa juu ya matendo yetu ambayo tulikuwa tumeyafanya wapi? Duniani. Man amila salihan falinafsihi, mwenye kujifanyia wema duniani amejifanyia yeye mwenyewe nafsi yake, na atakuja kuyaona huko akhera. Lakini mwenye kujifanyia ubaya duniani afahamu amejifanyia yeye mwenyewe nafsi yake, atakuja kuyaona huko kesho akhera. Mwenyezi Mungu anasema kad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun, nyinyi tunakutajieni dalili ikiwa kama mtakuwa mna akili. Ahbabi, sasa hapa tunaongezana akili, tufikirie, tuzingatie, tujenge picha kwa wenzetu ili na sisi tuweze kupata rehma na baraka na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu akazungumza tena, na huenda ikawa ndio aya yetu ya mwisho, tukaja biidhnillah tukaendeleza katika khutba mustakbili ambayo itakayokuja baadaye. Mungu anasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Mungu anasema nyinyi hawa mnawapenda, nyinyi hawa mnawapenda, lakini wao hawakupendeni. Ahbabi, tuko pamoja? Mzungu anakupuliza huku au anakutafuna huku. Alhamdulillah, vijana tunao, elimu zao ni kubwa tu za kidokta. Tunaiomba serikali wapelekwe nje, waende wakasomee udokta, waje hapa wawasaidie ndugu zetu. Naam, manake wanakupigeni kama kule Goma Kongo, Wabelgiji. Tutakuja kuelezeana hutuba ambayo inakuja. Wanachukua mali za pale na wasielewane maisha, ikisha baadaye wanachukua silaha kwa njia za pembeni, wanawapenyezea waanze kupigana pale. Wanachukua nini? Mali, wanaondoka. Na ndio hicho wanachokitaka. Na hapa Tanzania wanayoitaka ni Tanzanite pamoja na Zanzibar, waje wachukue mafuta. Siku mbili utaona sharika wanajeshi wao wa NATO wote ni wamoja. Ahbabi fillah, wanachokifanya, kuna ndege zimetumwa sijui kutoka Marekani huko za michele isiyokuwa na maana, wanakwenda kuwapelekea kule, na wale wakifika wanatengeneza. Mtume anasema ahsini ila nnasi tastajiru qulubuhum, wafanyieni watu wema mtaziteka akili zao. Mfano hapa kwetu wanaweza kuwa umetokezea ugomvi, pana shida ya dawa, wakaleta kontena ya dawa, basi tunaona hakuna watu wazuri kama wazungu. Usije ukashangaa hizo dawa zishatoa sumu tayari, wanaita wenyewe silence killer, inaua kidogo kidogo. Leo wanaume wengi sana, watoto wengi sana wamekuwa ni wa kike. Jiulize, kwa nini watoto wa kiume ni wadogo? Pana kitu kishatengenezwa hapo. Vyakula tunavyokula hivi, sumu tushaingiziwa. Na ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wanakula sana vyakula vya natural, kama ni kiazi analima yeye mwenyewe, hata kikulimiwa na mtu. Ahbabi fillah, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ha antum ulai tuhibbunakum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bilkitabi kulli. Mungu anasema hawa wanakiamini kitabu chote, wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaamini kitabu. Ahbabi fillah, kwa kumalizia hutuba yetu, kuna jambo moja Mheshimiwa Rais kila siku anakaa analalamika, tunaumia sana kiukweli, naye anajitahidi, Lakini wakati mwingine anasema anatoa labda pesa ama anatoa mbolea au kitu chochote kusaidia watu wa chini. Kuna watu wanazipiga tiktaka. Naweza mkashangaa, shekhe vipi? Au utakwenda kutiwa ndani kidogo, hamna shida, Nabii Yusuf katiwa ndani. Lakini tunazungumza reality jinsi ulivyo. Tubadilike, na hii ni hatari kubwa. Ukila mali ya nchi kafara yake ni kubwa. Ni lazima uzunguke kwa Wazanzibari wote uambie, jamani, naombeni mnisamehe. Kwa nini tukusamehe? Nimechukua pesa kadhaa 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 kadhaa. Lakini kama utakuwa unakula mali za watu kwa sababu ya kuliko, hapo ulipo tuna majumba 100 kidogo, bado tunaiba tu. Madawa yakipelekwa hospitali watu wanakunja. Ahbabi fillah, pesa zikiletwa kwa ajili ya maskini wengi kila siku analalamika. Ahbabi fillah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Mungu anasema iogopeni siku ambayo mtakaorudi mbele yangu mimi. Umekula mali za Wazanzibari wote, utakwenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Ahbabi fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwa kudra zake na baraka zake atutilie baraka katika nchi yetu, amani izidi, upendo uzidi, lakini sio katika nchi yetu peke yake Zanzibar, pamoja na Tanzania nzima. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu inshallah awaponeshe, na Allah ambao anatuongoza azidi na azidi azidi kuwazidishia mapenzi na huruma juu yetu sisi. Allah, wazazi wetu ambao walikuwa wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu arhim, na madhambi yetu ambayo tulikuwa tumeyafanya Mwenyezi Mungu atusamehe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim وارض عن صحابك الكريم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر جيوش المسلمين في كل مكان يا إله الأولين والآخرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل هذا بلد زنزبار وتنزانيا آمنا وسائر لبلاد المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. قوموا إلى صلاتكم.